Karibuni marafiki zangu. Umejileta wenyewe. Mkuu, kuna wageni huku.
Davos, washughulikie.
Sawa boss.
Boss. Ona kama watoto wadogo sana. Herbert.
Na.
Njoo malizane nao, sina muda.
Tegua viuno wakakandwa na wake zao sasa hivi.
Herbert. Na boss, arudi nyuma. Wewe ni afande. Yaani nakuja kwenye himaya yangu. Unakuja na visilaha vyako vya uchwara. Unafikiri unaweza ukapiga nini kwenye huu mwili? Tafuta kazi zingine za kufanya. Umenielewa? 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 Sawa. Inaonekana hamjapata taarifa zangu mimi. Naitwa Kimbunga. Naitwa nani? Naitwa Kimbunga afande. Kimbunga hichi hakizuiliki. Nielewa? Tafuteni kazi za kufanya. Haya, poteni hapa. We, sikiliza. Tunaye binti yako. Unachotakiwa ni ulete pesa, sio kuja kuleta sura zako hapa. Tunataka mali. Tunataka pesa. Kimbunga nataka hela. Unakuja kuniletea habari za matoi hapa. Ona, piga risasi nyingine, piga. Piga, acha kutetemeka hiyo fani. Fikiria silaha inaweza kaniua mimi. Kijana wangu yoyote wa kike.
Tokeni hapo nyie.
Elewa? Naweza mkapotea na hapa dakika 20. Nahitaji milioni 30. Yaani kimbunga kama mimi unakuja kuniletea nani hapa? Eti utafanya nini kwenye huu mwili? Eh? Eti
Hawezi.
unakuja kutuletea habari gani? Dakika 20 zikipita, huyu mtoto tunatoa ulimi, tunatoa moyo. Umenielewa?
Ndio.
Sawa.
Eh. Kazi ndio hiyo. Wameshaenda kinyume na makubaliano. Sawa Davos?
Sawa.
Sawa boss.
Hivi mama, umesikia habari za watoto kutekwa?
Hizo habari sina bado.
Hata yule Salha yule anayesoma pale hivi si unafundisha ametekwa.
Kale katoto?
Eh, ametekwa. Mama yake jana alikuwa anamtafuta.
Ina maana ametekwa kwa jana ile.
Ametekwa jana, yani hiyo hiyo. Mama yake alikuwa anahangaika anamtafuta huko analia.
Na mama itakuwa kachanganyikiwa. Mama mimi taarifa sina bila yeye kunipa hapa ni mtihani.
Ndio nakwambia sasa.
Sasa itakuwa ni watu gani jamani hao wanateka watoto tena? Yaani
Sijui sawa. Mimi nilisikia sio anasema sijui akishakuteka wanatoa moyo na ulimi.
au watu ambao wanaoteka?
Eh.
Aisee. Namba na ingine naka ananipigia jamani.
Pokea.
Hello. Abe. Mwanafunzi mwenzenu katekwa?
Eh, katekwa huku maeneo ya shuleni.
Ametekwa lini?
Leo.
Ametekwa lini? Jamani.
Haya sawa.
Simu yako imesubirishwa. Tafadhali subiri.
Nani? Imani.
Basi nenda ukaangalie au tuende wote.
Hii shida yenyewe watoto watoto, wewe ngoja na mtoto. Mimi peke yangu nitakuwa njiani kweli. Wewe baki tu hapa. Ngoja mimi nikaangalie kwanza kwa nini kinachoendelea. Sio nipite njia ya huku nyuma au nipite njia ya huku?
Pita huku.
Ya huku mbele. Nitata kidogo. Maana kule uchochoro mwingi. Na wewe naye. Ingia ndani, jifungie, usitoke mpaka mimi ninaporudi. Umenielewa? Maana wewe unapenda sana kuzurura zurura kwa ajili mwenyewe taarifa umeniletea mwenyewe hapa za watoto kutekwa.
Sawa mama.
Na wewe mwenyewe ndo mmoja wapo mtoto, umenielewa eh?
Sawa.
Kwa hiyo jifungie ndani, kaa utulie mpaka mimi ninaporudi, umenielewa eh? Niombee dua mako ninakwenda kwanza nikaangalia hayo masuala yanayoendelea huko.
Na wewe makini sawa, sija kakuteka.
Ah we. Ni mtu mzima. Wewe ni mtoto mwanangu.
Afande Sam, tulia.
Apandazi, uelewi nini? Mtoto wangu najua analala ni wapi huko. Watu nimepiga risasi 8. Nimepiga ngumi yangu kama vile napiga choo. Unasemaje?
Mkuu, ninao mpango.
Mpango gani huo?
Kwa nini tusiagize silaha kutoka Uturuki? Ikishindikana silaha kutoka Uturuki, tunaagiza na mabomu.
Katika siku zote kufanya kazi na wewe, leo ndo unaongea point. Huo mpango na ufanya sasa hivi, ndani ya hii wiki mzigo utatua Tanzania.
Maana haiwezekani vijana wadogo watusumbue vijana kama wale kabisa, watusumbue mkuu.
Michael, pesa umesha paki zote vizuri?
Naam kiongozi. Nimeshazipaki kiongozi wangu. Ni milioni 40 kiongozi wangu.
Hatuna muda wa kupoteza. Tunaweza kwenda.
Yeah.
Samahani madam.
Bila samani.
Mimi naitwa Afande Hans kutoka kituo cha kati hapa.
Karibu.
We ni kama nakujua jua hivi.
Basi unaweza ukanifahamu vile vile maana mimi ni madam nafundisha shule hapa. Kwa hiyo yaweza kuwa labda ukasikia sikia.
Oh. Kumbe madam.
Ni mwalimu.
Sasa madam,
Yeah.
nilikuwa naomba nikuulize maswali kidogo.
Karibu.
Ndio. Hivi pale shuleni kwenu mnakutana na changamoto gani labda kuhusu utekaji wa watoto?
Changamoto tunakutana nayo pale ni nzito sana. Umeona eh? Na mpaka sasa hivi hatujaelewa nini cha kufanya, ila mazali jeshi la polisi tulishawaahidi, tulishawaambia tayari, tushapata taarifa, kwa taarifa wanazo, kwa tumewachia tu wao tunawasikiliza, ila bado ni kazi ni ngumu ngumu ngumu, mpaka sasa hivi tu sielewi.
Sasa haujawahi kuona wageni labda wanazungukia maeneo yale pale?
Kuna wageni, kuna sura nimeona ngeni, lakini sasa yani ameniomba tu namba na mimi nikamgaia, ila sijamuelewa elewa, maana ni sura kwangu mimi ni ngeni.
Sasa naomba nikuachie namba yangu ya simu, endapo utapata tukio lolote usisite kunipigia simu, tutashirikiana na jeshi la polisi.
Yeah. Basi sawa, nitashukuru.
Basi hii hapa.
Sam, tulia. Usishuti. Acha kwanza.
Davos. Mbona mganga hayupo?
Mimi nashangaa. Na maeneo ni haya haya. Na palikuwa ni hapa hapa.
Mimi nakumbuka tulikuja hapa ndio. Sasa tulikuwa kaenda wapi?
Nimekuambia tulia, tuangalie wanafanya kitu gani pale.
Yes, nini?
Tulia mkuu.
Sasa nilikuwa nafikiria hivi. Kuliko kutokupoteza muda. Pesa tunaiacha au tunaondoka nayo?
Hapana. Hatuachi hela hapa, tunaondoka nazo.
Davos, hatuwezi kuacha hela hapa. Inabidi tuondoke, tutakuja wakati mwingine. Sawa?
Sasa
tuondoke.
Afande Sam, mbona umevimba hivi?
Haujui Afande Hansi ulichokifanya? Uzembe gani ulioufanya? Unaelewa ulichokifanya? Hawa watu tulikuwa tuna uwezo wa kuwamaliza hapa. Unanizuia kuwashuti wakati wanateka familia yangu.
Afande Sam, hivi unajua ungewashuti wale risasi, kama wangetugeukia tungeuawa, kwa sababu tusingepata msaada wote, kwa sababu hapa ni porini hapa.
Afande Hansi, wewe ni askari uliyekula kiapo au ni mgambo? Unaogopa kufa?
Afande Sam, yaani unaniambia mimi ni mgambo na wakati kazi ya uaskari nimeisomea kabisa. Sasa nisikilize nikwambie, kuanzia leo nitakuwa nafanya kazi za ofisini tu. Habari ya familia yako usinishirikishe.
Unasemaje wewe? Nitakushuti risasi hapa hapa na hakuna mashahidi. Usiniletee mchezo kazini.
Afande Sam, haina haja ya kunyoshiana silaha. Tutazungumza ofisini.
Samahani madam. Kwa majina naitwa David. Mwenzangu anaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Farihia.
Oh, Farihia. Jina zuri sana.
Ndio.
Jina zuri sana. Nimebeba sifa za urembo ulionao. Ya, nilikuwa naomba tuwe marafiki.
Marafiki tena?
Ya, kama utojali nisaidie namba yako.
Mbona imekuwa ghafla sana? Au hii namba ina umuhimu sana?
Ya, kwangu ina umuhimu.
Sawa.
Nashukuru.
Haya, lakini nilikuwa na ombi moja. Usinipigie mida ya usiku.
Ondoa shaka.
Mimi nitakutafuta namba yako inaisha mwisho ngapi?
Utaiona tu. Utaiona tu.
Mbona uniambie, si uniambie mwisho ngapi inapoishia?
Usijali, utaiona.
Basi sawa. Mimi nimekuuliza namaanisha yani, maana kwa ninapokuwa popote ni convince ni nini za kufanya endapo unaponipigia simu.
Usijali mada. Farihia, utaiona tu namba yangu.
Basi sawa.
Haya.
Bye.
Bye.
Afande.
Jambo.
Maendeleo hapa.
Salama tu.
Ndio.
Ndio.
Afande Ansi.
Naam.
Nilikuwa na mazungumzo na wewe.
Kama tulivyokubaliana kule, mimi nitakuwa nafanya kazi za ofisini tu. Habari ya familia yako usinishirikishe.
Afande Ansi, hebu nisikilize. Kumbuka wananchi wanatutegemea. Meza kuu yanajaa majalada ya wananchi. Endapo tusipoelewana mimi na wewe, wananchi wanatutegemea.
Afande Sam, wewe wakuniambia mimi mgambo na wakati kazi ya uaskari nimeisomea mimi? Au kwa sababu shida ni upate na ndio maana unanifanyia hayo yote, si ndio?
Afande Ansi, hebu naomba utulie kwanza, nizungumze na wewe. Ombi langu tukae vizuri tuelewane.
Nisikilize nikwambie. Kama shida ni upatna, nitaandika barua ya maombi, nitatuma ili nihamishwe kituo, kwa sababu wewe inaonekana sio mtu mzuri kabisa.
Afande Ansi, hebu nisikilize. Hebu tuliza hasira zako kwanza.
Afande Sam, samani, kuna kesi bado namalizia kuzisolve hapa. Kwa hiyo kwa sasa sina muda, niko busy.